Tuko na shabiki wa Simba Sports kama unavyoona na skafu yake ya Simba, yuko katika uwanja huu wa Sokoine nje hapa. Bila shaka ni maandalizi ya kwenda kuutazama mchezo wa leo Tanzania Prison dhidi ya Simba. Atueleze tu matarajio yake katika mchezo wa leo. Tunajua pira gwaride la Tanzania Prison, yeye ni wa hapa Mbeya, lakini shabiki wa Simba. Awakaribishe pia wachezaji wa Simba kwa kilugha chao. Hivi mnasalimiaje Kinyakyusa?
Kinyakyusa tunasema mugonile.
Mugoni na mimi naitikiaje?
Kisafwa tunasema mwagona.
Mwagona. Ukisema mugoni ile mimi naitikiaje? Angalia kamera.
Unaitikia mugonile hivyo hivyo.
Kwa nikwambia mugoni ile.
Unasema mugonile hivyo hivyo.
Na Kisafwa.
Mwagona unaitikia mwagona hivyo hivyo.
Hivyo watu waambia mnajivunia vitu gani hasa?
Tunachojivunia zaidi watu wa Mbeya ni chakula. Unajua hapa ukishafika hapa huwezi kurudi hivi hivi. Ni msosi wa kutosha na kila kitu kama ilivyo tofauti na mikoa mingine. Hapa tunalea mikoa mingi sana tofauti. Yeah.
Ila kuna kibaridi, lakini watu wanasema sasa hivi baridi sio kali sana hizi.
Ni kweli kwa sasa hivi hata hivyo ni joto, ni joto kabisa. Ni hata hivi sio muda tutatoa hili ni joto kabisa hili.
Hii inaita joto.
Hili ni joto kabisa. Hata hivi nategemea sio muda tutatoa hili prova.
Mtatoa hilo.
Yeah, of course.
Simba hawa hapa wamekuja baada ya kipindi kirefu sana, hamjaona wachezaji wenu, hamjaona master wenu, hamjamuona semaji, kocha Juma Mgunda.
Kiukweli nafikiri kikosi kimeshafika tangu jana usiku. Kwa hiyo kiukweli tunategemea ni matarajio mazuri kupata pointi tatu za uhakika kulingana na jinsi tulivyojiandaa. Naamini kabisa kocha Mgunda, wote hawa ni makocha wetu wazawa, Selemani Matola pamoja na Juma Mgunda. Hawa ni makocha wetu wazawa kabisa ambao wana uwezo mkubwa. Tunaamini hivyo kwamba tutapata pointi tatu mbele ya Tanzania Prisons, japo ni timu ngumu sana kwa hapa Mbeya, lakini naamini kabisa kwamba lazima tuongoze ligi tena kufika baadaye. Yeah.
Unatamba na kikosi chako, unaonekana kujiamini sana. Vipi wana Prison wao wakina Asukila, wakina Jeremia?
Tunaamini kwamba kwa miaka ya hivi karibuni wamekuwa ni wagumu sana mbele yetu, lakini tumeshaigundua tatizo nani, tumeshagundua sehemu gani ya kupatia pointi tatu kwa upande wa Tanzania Prisons. Kwa hivyo nafikiri saa 10 mida hiyo tutakuwa na uhakika kabisa wa kupata pointi tatu.
Wewe sehemu gani ambayo mnawaka mtaanza kupatia pointi tatu?
Tanzania Prisons ni watu ambao wanajituma sana. Naamini kwamba hata sisi pia tutajitahidi kujituma kadri ya uwezo wetu kama walivyojiandaa, na ndio maana wamekuja jana usiku kwa uhakika kabisa wa kupata pointi tatu.
Wao walikuwa washajua kwamba muda wote sisi tukienda pale tunachukua pointi.
Ilikuwa ni uhakika kabisa kwamba najua ni wagumu, lakini tutajitahidi sana kupambana kama ilivyokuwa tulivyopambana mechi iliyopita na Big Bullet, jinsi gani makocha walivyojitahidi kupanga kikosi. Naamini kabisa kocha wetu mkuu Juma Mgunda pamoja na kocha wetu msaidizi Selemani Matola, naamini kabisa watafanya kazi nzuri sana leo.
Labda mnakosa baadhi ya nyota wenu. Kuna Sadio Kanute, Victor Akpan, lakini pia Peter Banda pia hayupo kwenye kikosi, lakini Babu Onyango yupo.
Bila shaka Babu Onyango ana uwezo mkubwa, Kinda, tunamuita Kinda Onyango.
Namuita Kinda.
Yeah, of course, tunamuita Kinda kwa sababu ana uwezo mkubwa sana yani. Kwa hiyo naamini kabisa Simba ina kikosi kipana. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba pale hata kama amekosekana kiungo nani, lakini watakuwepo ambao wataziba hiyo nafasi kulingana na uwezo wa walimu, jinsi gani watakavyopanga kikosi, namna gani kocha atakavyoamua nianze na nani nimwache nani.
Bana Moses Phiri kila mechi ana goli. Tumeshuhudia dhidi ya Big Bullet ile goli kama la Sako. Vipi ile goli kwanza wewe ulivyotazama kuwa mwamba huyo hapa?
Ya, ndio maana tunasema kwamba sisi Simba tunashindana wenyewe. Kwamba yani unaangalia lile goli la Sako, alafu unakuja unaangalia na goli la Moses Phiri. Naamini kabisa watu wengine uwezo kama ule haiwezekani. Nafikiri umeangalia kipindi cha nyuma kuna watu wamepiga, kuna takataka na tik-tak. Ile pale takataka na tik-tak. Nafikiri Mayele uliangalia alipiga takataka ile.
Unapiga takataka nini kina nani?
Mayele si alipiga takataka ile. Lakini ukija kwa Moses Phiri pamoja na Sako walipiga tik-taka. Ile pale nafikiri ingekuwa kama labda yale nani ni uhakika kabisa lile ni goli bora moja kwa moja.
Goli bora la CAF kama alivyokuwa.
Lile ni goli bora, kama wiki watatangaza goli bora la wiki. Lile ni goli bora moja kwa moja.
Shukrani sana, tukutane baada ya mechi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana hayo mo.
Bye.